Hili ni tego. Ndugu zangu, nimekuja na dawa ya tego. Tego ya wezi, tego ya wachawi, tego ya chuma ulete. Kwa wale wanaoibiwa kwenye mashamba, basi kiboko ya wezi hii hapa imefika. Lakini kama mke wako ana mtindo wa kutoka nje ya ndoa, mume wako ana mtindo wa kutoka nje ya ndoa, basi tego hili limefika. Tego hili limefika na liko tayari kabisa kwa niaba ya kukomesha ujinga na upuuzi wote ambao unafanyika katika maisha usiyopendeza. Tego hili ni tego zuri kwa sababu ukilitega ndani ya nyumba, mchawi akija ananasa. Tego hili ukitega kwenye mashamba, mwizi akienda kuiba ananasa. Tego hili ukilitega kwenye biashara, mtu kama ana mtindo wa kuchukua pesa zako kwa kutumia njia ya chuma ulete, atanasa. Hili ni tego kubwa. Dawa hii imetengenezwa na mwanamke kikongwe aliyokoma siku zake, yani yule ambaye haingii tena siku zake, ndiyo ameitengeneza dawa hii. Sawa? Na dawa hii imetengenezwa na kuchanganya na konokono. Kwenye mapenzi unahitaji kumtega mwanaume kama jinsi unavyomwona konokono ukimgusa anarudi ndani. Basi hata mwanaume anapotoka kwenda kuchepuka, kama umemwekea tego hili, hana uwezo wa kufanya hilo tendo. Uume wake hautosimama, uume wake utalala. Lakini kwa mwanamke atakapokwenda kwa niaba ya kutaka kukuchiti au kukusaliti, ataingia period muda huo huo na hatakuwa na uwezo wa kufanya tendo hilo. Na endapo akifosi kufanya tendo hilo, basi atapata maumivu makali ambayo hatoweza kuendelea kufanya kitendo hiko. Tayari hapo unakuwa umemkomesha kabisa. Hii ni tego, ndugu zangu, ni tego kubwa, tego kubwa kabisa, lenye nguvu na maajabu makubwa kabisa endapo unapokwenda kulitumia. Linafaa kwenye upande wa mashamba kwa wezi, dukani, nyumbani pia. Unahitaji kutega tego hili kama kwa mume wako asitoke nje ya ndoa. Unachotakiwa kukifanya hivi: unaichukua dawa hii, utamwaga mlangoni. Utachukua dawa hii kidogo, utapaka sehemu zako za siri. Utaomba uingiliane naye mume wako au mke wako, utakwenda kuingiliana naye. Baada ya kumaliza hapo, hapo tayari umeshamkomesha. Akijaribu kwenda kusaliti tu nje, lazima aibu mshike, lazima aumbuke na lazima afedheheke, atarudi. Lakini kama unahitaji kuitengeneza katika shamba, unachotakiwa kukifanya, utaichukua vitambaa vyeusi, utachimbia pande zote nne na katikati utakwenda kuizika hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwizi akiingia hatoki na kitu. Lakini kwenye biashara, chuma urete utafunga katika kitambaa cheusi, weka katika drawer yako ya pesa. Kwenye mji unahitaji kuzindika ili wachawi wasije kukuchezea, na wakija kukuchezea aumbuke umkute pale nje. Kuna wengine nyumba zao zina tiles, funga katika kitambaa cheusi kimoja kwa manuizi. Basi angalia sehemu yoyote ile nzuri, nenda kaweke. Ni mimi Dr. Maganga, napatikana Dar es Salaam. Uko nchi za nje, uko mikoani, uko sehemu yoyote unahitaji kupata tiba au unahitaji kupata dawa hii, basi fanya mawasiliano na mimi kupitia 06 20 53 53 88 01 au 0786 31 71 69. Utakwenda kunipata, na kwenye caption nitaweka namba zangu. Tuna dawa nyingi mbalimbali, dawa za kusafisha nyota, za kufungua nyota, za kufungua mirija ya uzazi, chango, ngiri, tezi dume, mishipa, henia, vifua, vidonda vya tumbo, nini, UTI. Dawa zipo nyingi sana. Kikubwa ni kufanya tu mawasiliano, utakwenda kupata. Hili ndio tego.